Matatu nchini umelalamikia kile wanachokiita ni kuhujumiwa na serikali kuu. Muungano huu umehoji serikali imeingiwa na hulka ya kutangaza mabadiliko ndani ya sekta ya matatu bila ya kuwahusisha washikadau. Katika ujumbe wao kwa vyombo vya habari siku moja tu baada ya waziri wa ulinzi Kithure Kindiki kutangaza msako mkali wa sekta ya uchukuzi wa matatu, sasa inashikilia msako huo uliotangazwa na Kindiki hautaleta mabadiliko yoyote ndani ya sekta hiyo, bali utafungua mwanya wa ufisadi kupitia hongo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende.
Usemi wa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuwa serikali inapania kutekeleza msako wa matatu yanayokiuka sheria umeibua malalamishi makali kutoka kwa muungano wa wahudumu wa matatu nchini.
The government should work with stakeholders to find a diplomatic solution to the nation's problems instead of attacking its players. We as MOA encourage collaboration with important stakeholders to explore and establish public benefiting conclusions. And this should be considered before issuing any public transport directive.
Muungano huo unakiri unaunga mkono kikamilifu hatua za serikali za kusafisha sekta ya uchukuzi nchini, bali unahoji ni sharti upewe kipaumbele katika maamuzi yanayoathiri sekta hiyo.
As an organization, we are adamant that the government consult with all essential stakeholders to ensure the success of road safety campaign.
Muungano wa matatu aidha unahoji maafisa wa trafiki ni wahusika wakuu katika uvunjaji wa sheria na kuwataka kuwajibika ili kudumisha nidhamu katika sekta hiyo.
We believe we should be given time before any laws are enacted. It is worth noting that each directive, and we all know, encourages law enforcers to solicit bribes. We need to ensure that the public officials are held accountable for their action and that there is a transparent system for monitoring and enforcing anti-corruption laws.
Aidha, muungano huo unataka maafisa wa trafiki kuhakikisha wote wanaoendesha uchukuzi wa abiria kinyume cha sheria wamekomeshwa.
What has been done about the private vehicles operating as PSVs? It is important to highlight that these vehicles compete directly with the matatu business, making it almost impossible for a matatu investor to thrive in a country that is already struggling economically.
Huku ukisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa wadau mbalimbali, viongozi wa muungano huo wanasema wako tayari kuketi chini na serikali kuhakikisha sekta ya uchukuzi wa matatu inanawiri. Ikiwa ni sekta muhimu katika uchumi wa nchi, ni dhahiri shairi sekta hiyo inahitaji mabadiliko kabambe ili kuhakikisha kuna nidhamu katika sekta ya matatu. Hata hivyo, viongozi wa muungano wa matatu nchini wanashikilia kila jaribio la kuleta mabadiliko sharti lihusishe washikadau katika sekta hiyo. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana.